Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Alhamisi ya Oktoba 17. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti, nikikupitisha katika magazeti yaliyochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti ya Thecitizen. Kufanyia kazi hiyo utakuwa na Elizabeth Edward. Tunaanza na Mwananchi ambako kuna habari kuhusiana na Malkia wa Nguvu wa darasa la saba. Tunafahamu matokeo ya darasa la saba yametoka na imeonekana aliongoza katika mtihani huo ni binti msichana. Tumemtafuta Mwananchi, tumezungumza naye na ameelezea mengi kuhusiana na maisha yake na safari yake ya elimu mpaka hapa alipofikia. Na kuu ulifahamu kwamba aliingia katika mtihani akiwa na deni la ada. Nini kimetokea? Kipata Mwananchi utajua kwa kina kuhusiana na mwanafunzi huyu ambaye kwa sasa ni malkia wa nguvu. Tunao taarifa kuhusiana na watoto wa bilionea Msuya wanaomba msaada. Wadai kwamba wazazi wao, yani mali za wazazi wao zimeporwa. Zimeporwa na akina nani? Kamata kopia kwa Mwananchi utakutana na taarifa hii. Magufuli awachaukia wamewatolea uvivu viongozi katika ziara yake ambayo inaendelea sasa hivi huko mkoani Mtwara na Lindi na Mtwara. Ametolea uvivu watendaji wake kwa baada ya kuona kwamba kuna miradi inasuasua na miradi mingine haitekelezeki. Kwa kina ukipata Mwananchi utajua nini kinaendelea, ni maagizo gani ameyatoa, ni hatua zipi amezichukua, maana kuna mengi ambayo yametokea jana katika ziara hiyo. Tukiachana na Mwananchi, tuende upande wa Thecitizen. Habari kubwa ni kuhusiana na Tanzania kuamriwa kulipa shilingi bilioni 400 kwa benki ya Standard Chartered. Hiyo ni kufuatia hukumu ya mahakama ya kimataifa. Mahakama hiyo, hukumu hiyo inahusu nini? Ukipata Citizen utajua. Pamoja na serikali imesema nini kuhusiana na hukumu hiyo. Kwenye Citizen taarifa hii tunayo kwa kina. Ripoti ya Mo Ibrahim imeingaza Tanzania. Imetaja kwamba katika kipindi cha miaka 9 swala la utawala bora limekuwa nchini Tanzania na ni kipindi kuanzia 2008 mpaka 2017. Nini siri ya mafanikio hayo? Ukipata kwenye Citizen utaona ni kwa namna gani utawala bora umekuwa katika nchini Tanzania kiasi kwamba Mo Ibrahim ikaona kuhusiana hilo. Mahakama ya Rufaa imetengua uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusiana na wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Nini kimetokea? Kwa sababu uamuzi ulishatolewa na mahakama, lakini sasa hivi umetoka mwingine. Ukipata Citizen utajua nini kimesababisha hivyo na kwa tunaelekea wapi sasa, ikiwa ni muda mfupi sasa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Tukiachana na magazeti yetu, tuende kwenye upande wa michezo. Tuna gazeti la Mwanaspoti, ni gazeti makini, gazeti linaandikwa na waandishi mahiri waliobobea katika masuala ya michezo. Majeruhi wafumua benchi la Yanga. Inaonekana kwamba madaktari waliopo sasa kuna kashida fulani hivi, sasa waje wapya kudili na majeruhi ambao kwa mara kwa mara wanakuwa wanaitesa timu ya Yanga. Warundi waibania Simba, tunaona kwamba jana ilishuka uwanjani kule Lake Tanganyika, lakini Simba ameshindwa kuonyesha umwamba mbele ya Warundi, wametoka bila kufungana. Timu ya Taifa Queen ipo kwenye kambi huko, naambia choka mbaya. Kambi, kwa nini imekuwa kwa timu ya taifa hivyo ya wanawake afu inapata imewekwa katika kambi ambayo inaonekana kama inaleta aibu kwa taifa? Kwa kina ipo kwenye Mwanaspoti utaona ni kambi iko maeneo gani na wanaishi vipi wakiwa kambini. Wambura ameng'oka bodi ya ligi. Wiki iliyopita tulikuletea taarifa kwa kuna habari ambayo tuliandika kuhusiana na kuna mabadiliko ambayo yanatokea katika bodi ya ligi. Sasa imekwisha kuja rasmi kwamba Wambura ameng'oka na kuna maswali yameibuka. Maswali gani? Ukipata Mwanaspoti utajua nini kinaendelea kwa ndani ya bodi ya ligi na maswali gani ambayo yameibuka. Kesho Taifa Stars zinashuka uwanjani kucheza huko. Sasa kocha ameshaanza kuonyesha wasiwasi kwa mabeki wake. Nini kinafuata? Kati ya Tanzania tunategemea ushindi. Wasiwasi unatokana na nini? Ukipata Mwanaspoti utajua tunajiweka wapi sasa katika mechi ambayo ya Taifa Stars dhidi ya Sudani. Tunaishia hapa kwenye uchambuzi wa magazeti. Pata nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Na utembelee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.
Subscribe MCL Digital.